Walillahi ma a'ta walillahi ma qabad, ni vya Mwenyezi Mungu alivyovitoa na pia bado ni vyake pia alivyovichukua. Sawa? Si mnanielewa vizuri? Kuna shehe mmoja aliwahi kufiwa na mkewe. Mkewe mwenyewe alikuwa anampenda, alimuita majina yote, Habibti, Hane. Na siku hizi mna majina Mtu anamuita mkewe majina ya ajabu ajabu, my oxygen, maana ukimalizika wewe na mimi nimekufa. Uongo tu, oxygen oxygen. Mnapenda nyie Basi akafa oksijeni wake, lakini yeye akufa oksijeni akafa, akabaki ndani ya kutoka. Jamani, shekhe mkubwa, mbona shekhe hatoki? Hazini, yani hazini, ana huzuni kubwa. Muda mrefu akatokea mwanamke mmoja akasema, mimi nitaenda kumtoa. Akaambia, wewe sio mchezo, watu wameshindwa, wamemaliza, wame hila za kumtoa yule, mashekhe wakubwa kubwa, itakuwa wewe. Sasa mimi nitakwenda kumtoa, nitakwenda kumtoa. Basi akajipamba yule mwanamke, akatafuta mkufu na nini na nini, hodi hodi, karibu shekhe, mimi nimekuja nina mushkeli. Nina mushkeli. Mushkeli gani mama? Mimi mwenzio nimefiwa mie. Baa, hata kama umefiwa si bado unaendelea kutufutia masala, nataka fatwa yako. Mimi bwana nilikwenda kwa rafiki yangu mmoja mwenzangu, nimeenda kumwazima mkufu, akauonyesha huu hapa, mnauona? Nauona. Na huu ule mwa kwanza dhahabu, wa pili fedha, na mwingine mikufu mitatu, lakini mwenyewe anaitaka, na bahati mbaya mimi naipenda hii, mwenyewe anaitaka na mimi nifanyeje? Akamwambia hakuna njia, mrudishie tu, sina fatwa ya kwamba hiyo maadamu umeazima. Si umeazima? Si umeazima? Nimeazima shekhe. Mrudishie. Shekhe, mimi naipenda hii. Bwana, nakwambia sina fatwa nyingine zaidi ya hiyo, irudishe. Maadamu uliazima ukapewa kwa haja zako, mrudishie, kwa sababu mwenyewe anaitaka, sio yako. Akamwambia basi nawe toka nje. Toka nje uendelee na darasa. Kwa nini? Mwenyewe kachukua mtu wake.
Saleni Mtume Muhammad.